From the Supreme Court so that that issue is put to bed.
Wazazi katika shule ya msingi ya Kutus iliyoko Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wanalalamikia hali duni ya vyoo shuleni humo inayohatarisha maisha ya wanafunzi. Wazazi hao wanasema walikumbana na hali halisi ya vyoo hivyo walipofika shuleni humo kuhudhuria mkutano na mwalimu mkuu kuhusu mpango wa ujenzi wa vyoo shuleni humo. Kilichowakera wazazi zaidi ni kwamba vyoo hivyo viko wazi na hata mwanafunzi anaweza kuanguka. Wanalaumu uongozi wa shule hiyo kwa kufumbia macho hali hiyo kwa muda mrefu na kuhatarisha afya na maisha ya wanafunzi.
Tumekuja hapa kwa sababu ya hii choo ya shule imeharibika. Hii choo ilijengwa miaka ya zamani na sasa hakuna mtu anaweza enda hii choo. Imefurika hata juu.
Na hapo nyuma ya choo ndipo kumetengezwa sijui kama ni sewage ama ni nini, ndio ile choo inatolewa ikirushwa hapo. Hiyo mimi naona ita affect watoto wetu na watoto wetu wataugua, tutatumia pesa nyingi. Kwa hivyo mimi naomba serikali ingilie. Mary Maingi, wewe ni mama, kuja utuchimbie choo kwa watoto hawa wetu, wataugua bure.
Mzazi wa PP1 grade 3 na grade 5 tunashindwa, pesa yetu ya capitation tunasikia ifikangi. Tunashangaa ati choo zimejaa, watoto hawana choo za kwenda. Hii CDF Mary Maingi anapeleka wapi yenye Ndindi Nyoro anafanya nayo kazi, sisi yenye watoto wetu hawafanyiwi kazi nayo? Tunataka uchunguzi ufanyiwe hii shule, uchunguzi wa kina.
Wakulima wa mahindi kaunti ya Kirinyaga.